Amewalaani na kuwakasirikia,
Na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani
na Mungu akafanya wengine kuwa nyani.
na nguruwe.
Kũrĩ andũ Ngai amagarũrire magĩtuĩka kĩ? Nguruwe. Koguo kĩrĩa nguruwe no ta ũrarĩa mũndũ, hata mtu anakula nguruwe anaweza kula mtu. Nguruwe na nĩrĩ kĩrĩrũa. Nguruwe hana ngozi, ni kama mwanadamu. Hata kuchinja nguruwe huwezi chukua kisu ukachinja hivi, mpaka utai upige nyundo ya kichwa ithanua. Tona nayo wahĩtania ya gũkua, we ndio umeisha. No kũrĩa gũkũrĩa inakumaliza.
Sawa, nimeelewa hapo.
Ndio.
Sasa hapo nilikuwa nataka kujua hivyo.
Ndio.
Haya, sasa ndio nauliza, na ngamia ionangi mwezi kama nguruwe?
Ngamia inaona
Inaonanga mwezi? Na mbona inakulangwa na nguruwe ikului?
kwa sababu ngamia Mungu hakusema tusikule. Na ukiangalia nabii kama Yohana, msikilize maneno yake, hata kuwa alikuwa kibaya ngamia. Mpe huyo maiki. 3:4 kitabu cha Yohana
Yohana 3 mstari wake wa 4.
3:4. Naona alikuwa hana swali lakini amepata nini? Inaitwaje kadi?
Na huyu amejitayarisha.
Sasa amepata kadi ya kliniki sasa. Tutafanya kazi.
Yohana
Yohana Mathayo 3:4.
Mathayo 3:4 inasema, Mathayo 3 mstari wake wa 4.
Ndio. Inasema nini? Hata wagithoma na wewe ungekuja na hiyo kadi yako pia. Na ukongioka teremka chini.
Na Yohana mwenyewe
Naye Yohana mwenyewe
alikuwa na vazi la rangi, na alikuwa na mavazi lake la singa za ngamia.
mpe. Kumbe Yohana akivaa nguo zake zilikuwa za singa ya nini? Ikiwa anavaa nguo za singa ya ngamia, nyama amepeleka wapi?
Amekula.
Hapa hapo ya nyama niguo athondeke nguo na rũa rwayo.
Haya, hapo nimeelewa.
Ndio.
Sasa kuna somo nilikuwa nataka unifafanulie hapa ili watu wote wasikie ukifafanua hiyo waelewe.
Ndio. Ndio.
Romans 14
Ndio.
10:14.
Waroma 10:14.
No, Waroma 14, Waroma 14.
Wacha tusome tuelewe. Wacha tusome tuelewe. Hapa ni maandiko no andũ mamenyerire kũina athuri nĩkĩ mũreciria, athuri nĩkĩ mũreciria, nĩ Jesũ waingatire ngoma yarĩ njĩra gatagatĩ yagiragia tũthiĩ igũrũ nĩ vau ĩlĩ vau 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 vau.
Nevau, nevau, nevau.
Haya, soma.
Warumi 14 anasema ni usome moja kuendelea.
Ehe,
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
ndio. Asante. Ehe, ehe,
Mtu mmoja anaye imani anakula vyote. Mtu mmoja anaye imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
ndio. Ehe,
Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtu mmoja atafanya tofauti kati ya siku na siku mwingine, aone siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
sawa. Imesomwa.
Haya, nifafanulie hapo sasa. Hapo ndio sielewi sasa, nifafanulie ili sisi tujue.
Hata mimi sikuelewa. Unaona vile wewe hujaelewa? Sikuelewa, maana anayenena hapo ni Paulo, na Paulo mazungumzo yake si ya kuaminika. 3:7 Rumi ni muongo mkubwa huyo.
3:7 Warumi.
Ndiye ananena hapo, so singeelewa hata mimi.
3 Kitabu wa Warumi inasema hivi, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Paulo anasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake,
kwa sababu ya uongo wangu,
kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo,
mbona mimi ningali nahukumiwa ni mwenye dhambi?
Mpe.